Number two, tutaenda kuzungumza katika bunge kwa sababu mahakama imezungumzia mambo ya funding model hii ya universities and colleges and all that. Tunataka tukuwe na model ambayo wazazi wanakubaliana nayo, and also at the same time tuhakikishe kwamba whatever we do as leaders resonates na wale watu ambao wametuchagua. Lakini mimi nasema hata wagavana waache kutupiga vita. Tuko na pesa kidogo ya barabara, wametuendea kotini. Pesa kidogo ya KeRRA, we use it to maintain tu barabara ndogo ndogo hapa. Kwani hata wewe unapiga ugali unagawa tu watu wanakula na wewe unabaki hivyo? Pesa ya KeRRA kidogo kidogo na hii ya CDF ya wananchi hii waachane nayo. So that sisi wabunge tukija, because it is easier for you to reach me than reach the governor.
Kwanza kushukuru the Supreme Court for the ruling ambayo ilitoa ya kuendorse mambo ya CDF. CDF ndio inafanya maisha ya mtu wa chini, ama ndio pesa ambayo inafanya pesa inafikia mwananchi wa kawaida. Ndio inafanya pale tunapata basari, ndio inafanya pale tunapata mambo ya infrastructure kwa mashule. Na leo nataka nishukuru the Supreme Court kwa ile ruling ambayo iliweka ili ya kwamba CDF ndio the fund ambayo it's being felt on the ground. The new model funding. Tunataka kusema ya kwamba tunataka HELB ikue ipatiwe nguvu, and we don't want any more funding yoyote ambayo inakuja. Tunataka watoto wakienda katika chuo kikuu, ile program ambayo ilikuwa ya kuwapatia, kuwalipia na kuwapatia hao pesa through HELB loan without discrimination, that is what we call for. And we want to ask the government of Kenya, as the court ruled, that ya kwamba the mambo ya new model funding is unconstitutional. And that is what we stand for. We don't want any other amendment the way they did with the SHA, with the NHIF. We want to go to where we were before.
Ombi langu ni kwamba the committee ambayo imesimamia panel ifanye a good job so that tupate watu wazuri wa kusimamia kura. Mambo ya fujo kila wakati after election, we must bring it to an end. It cannot continue. Hiyo lazima ifike mwisho. We need to get a credible IEBC ambayo itasimamia uchaguzi na election ikiisha, Wakenya waendelee with their normal life.
Saa hii kuna ile maneno ambayo inaendelea ambayo ya kuchukua wale the new commissioners. Mimi nikiwa nimesimama hapa nataka nishukuru, na tunataka ile commission ya IEBC ikuwe in place ili ya kwamba tuanzishe kwa kuandikisha vijana katika kupata kura, ili ya kwamba come 2027 vijana pia wakuwe na nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanaona wanawafaa.